Tumekuwa na kikao kizuri sana na uongozi wa mkoa wa Shinyanga. Mtakumbuka hapo karibuni hapo mkoa ulikuwa unatekeleza mwongozo wa stakabadhi ghalani, lakini kutokana na changamoto iliyojitokeza tulizungumza na mkoa tukawaomba tusitishe stakabadhi ghalani kwanza ili tuangalie ni mambo gani tuyaweke sawa, ili utaratibu huu ufanyike bila kuwa bugudha ama kwa mkulima au mfanyabiashara au mtu mwingine yeyote. Na napenda kumshukuru mkuu wa mkoa kwa baada ya mazungumzo walisitisha utaratibu huo, na tulikubaliana kwamba tutakuwa na timu ambayo itapita na kusikiliza maoni ya sehemu zote mbalimbali kwa ajili ya kupata uelewa pamoja na vile vile mapendekezo ya namna bora ya kutekeleza stakabadhi ghalani. Kwa hiyo leo tumekuja na timu ya kupitia mfumo wa mauzo ya mazao ya dengu, choroko, mbaazi na ufuta, na hatua gani inatakiwa tuchukue ili utaratibu wa stakabadhi ghalani ukitumika usiwe na bugudha. Kwa hiyo ningependa kuitambulisha timu hiyo hasa kwa viongozi ambao wataongoza timu hiyo. Timu hii itaongozwa na Dr. Hamisi Mwenyemvua, huyu yuko hapa. Dr. Mwenyemvua alikuwa ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kabla ya kuhamia Wizara ya Nishati kama katibu mkuu, na alistaafu kama katibu mkuu. Sasa hivi anafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam uchumi. Kabla hapo amekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, na kabla hapo alikuwa msaidizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa wakati huo Dr. Kikwete kwenye mambo ya uchumi. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha. Na timu hii atasaidiwa katika timu hii na Dr. Anaclet Kashuliza ambaye yeye naye ni mwalimu, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Sokoine, lakini amewahi kuhudumu kama mrajisi wa ushirika Tanzania kwa muda mrefu na amefanya kazi nzuri sana. Kwa tunaamini kwamba naye analeta uzoefu mzuri katika uongozi ambao ameufanya. Ashastaafu lakini amerudi kufundisha Chuo Kikuu cha Sokoine. Timu itakuwa na wajumbe wengine ambaye ni Dr. Remedius Ruhinduka, mchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Bane Laseko, huyu naye alikuwa anafanya kazi ofisi ya waziri mkuu, sasa hivi yuko sekta binafsi. Dr. Wilhelm Gasamiaku ni mchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Bwana Ernest Dorie ambaye ni mwanasheria wa Wizara ya Kilimo, na itakuwa na secretariat. Kwa leo tumekuja kuitambulisha timu hii ambayo tulikubaliana kwa pamoja na mkuu wa mkoa. Wakati wa mazungumzo tukasema hebu tu itengenezwe timu ije ipitie kila kitu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa tumeileta hapa kujitambulisha kwa mkuu wa mkoa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema watakaa nao kufanya kazi. Watapitia hapo, wataenda Morogoro, watapitia na Lindi kwa sababu vile wanafanya kama comparative analysis. Kwa hiyo wadau ambao wana maoni kuhusu stakabadhi ghalani, Dr. Mwenyemvua atatoa namba ya simu na namna ambayo wanaweza wakapokea maoni yenyewe, kwa sababu hatuweza kwa muda waliopewa kumpitia kila mtu, lakini tungependa sehemu mbalimbali watu wenye maoni ndani ya mkoa wa Shinyanga na nje ya mkoa wa Shinyanga, namna bora ya kufanya mfumo wa stakabadhi ghalani ufanye kazi vizuri wapeleke. Tukumbuke Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, wakati anahitimisha bunge, kikao cha bunge juzi kilichopita, alisema mwelekeo wetu ni kuelekea kwenye stakabadhi ghalani, lakini alielekeza Wizara ya Kilimo kwamba itengeneze mazingira mazuri ili stakabadhi ghalani itakapokuwa inafanya kazi isiwe ni bugudha kwa mtu yeyote, hasa kwa wakulima ambao wanauza mazao. Kwa hii ni sehemu ya kutekeleza maelekezo ya kiongozi wetu na taarifa itakayopatikana, pamoja na kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine mkoani tutaomba muisome na nyie tuwasikilize. Hatimaye vile vile tutatoa taarifa kwa waziri wetu mkuu na baadaye mkuu wetu wa nchi atajua na hatua ambazo tutataka tuzichukue. Kitu cha kuzingatia katika adidu za rejea, jambo moja ambalo tumeomba timu hii iangalie, mawili nitataja. Adidu za rejea ziko nyingi. Moja, tunataka wajaribu kutengeneza vigezo kwamba tunatumia vigezo gani kuamua zao hili liingie katika stakabadhi ghalani. Kwa sababu kuna sehemu kweli imekuwa ni bugdhi, lakini sehemu nyingine wakati mwingine maslahi vile vile yanazuia, kunakuwa na upinzani dhidi ya utaratibu. Kwa hilo ni jambo moja. Tutatumia vigezo gani? Mwongozo upo. Kwa hiyo uongozo ulikuwa Tekeleza mwongozo wa serikali, lakini tunahitaji sasa kuweka vigezo kuangalia ni kitu gani na mazingira gani yakiwepo sisi tuingie katika stakabadhi ghalani. La pili, hili la nyongeza, kwa sababu tunajua wakati mwingine mkulima anapotaka kuuza mazao yake, akiona muda wa kuuza umechelewa, anataka kumuuzia mtu yoyote kwa sababu pengine ana haraka ya kupata fedha, matumizi mbalimbali, labda kuna mgonjwa, kuna ada ya mwanafunzi na kadhalika. Tutumie utaratibu gani kumwezesha mkulima yule apate zile fedha mapema hata kabla mauzo halisi hayajafanyika, kwa sababu stakabadhi ghalani inaweza ikawa ni aina fulani ya pre-financing. Ile stakabadhi yenyewe unaweza ukaipata hela taslim kwa utaratibu maalum. Kwa timu hii itatusaidia kuona jambo kama hilo. Yapo na mengine chungu mzima ambayo tumewaomba watatuambia. Watakapomaliza kazi yao, itakapopitishwa na serikali ikikubaliwa, tutatangaza rasmi matokeo ya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakushukuru sana na timu yako yote na Mheshimiwa DC kwanza kwa sababu mlikuwa mnatekeleza mwongozo, mlivyoona zile changamoto tukakubaliana kwamba tusitishe hiyo. Na watu wote sawa wanajua tumesitisha, lakini sasa tunapitia kila kitu, alafu baadaye tutakuwa na msimamo wa pamoja. Imepewa muda mwisho wa mwezi huu, kwa muda wenyewe sio mrefu sana. Kama kutakuwa na changamoto tutaielewa mbele ya safari. Kwa hiyo wakati wamekaa hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa walikubaliana utaratibu ambao utasababisha wapate mawazo kwa haraka kutoka na wadau mbalimbali. Na hivi kuitangaza hadharani ni kuwezesha watu ambao wanataka kuleta maoni yao wajue kwamba timu na sio tume, ni timu tu ya kutoa ushauri na mapendekezo watakayoyafanya. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema mara moja tukimaliza hapa yeye anataka akae nao wazungumze. Na najua kiongozi wa mwenyekiti wa Shireku naye amesema anataka kuzungumza, lakini wako wote, hata wale wafanyabiashara wananunua mazao kama haya, dengu namna nini, tunawakaribisha walete maoni. Kama kulikuwa na taratibu ambazo wanahisi zilikuwa ni changamoto, tungefurahi tuzisikie ili tufanye kazi. Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu kama itabidi kuongeza muda, mwenyekiti wa timu hii atatueleza, alafu tutaangalia cha kufanya. Serikali tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba kila mtu anatekeleza majukumu yake katika eneo lake. Na cha muhimu kuliko yote ni kwamba wizara na mkoa tulizungumza. Na labda niseme baada ya kuzungumza, mimi tuliongea na mkuu wa mkoa, akatusikiliza, akatueleza alikuwa anatekeleza kutokana na mwongozo gani na changamoto ambazo tumeziona, tukakubaliana kwamba tuahirishe hizi shughuli, tuzisimamishe kwa muda. Hilo ndio kubwa. Hilo ndio kubwa. Na tuliongea na mkuu wa mkoa, na hata barua ambazo tulikuwa tunaandikiana hata za mkuu wa mkoa alisema, mimi nakumbuka kabisa kwamba tunataka tutatekeleza maelekezo tutakayopewa. Nimeiona hiyo. Kwa hiyo mambo mengine sintofahamu pengine ni muda tu na wala hamna, tuko vizuri sana. Sisi sekta yetu ya kilimo tunahitaji sana kufanya kazi na viongozi wote wakuu wa mikoa, ma DC. Kwa hiyo kubwa hilo bwana, mlibebe hilo. Tulishirikiana kwa pamoja, uongozi mzima wa wizara, wala sio mimi tu, tulishirikiana kwa pamoja ambacho mimi, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mkuu wa mkoa, rasi, ma DC, ambacho tulikitengeneza tukakubaliana. Pamoja kwamba tulikuwa sehemu mbalimbali, tulikitengeneza vizuri tukakubaliana, na wote tukakubaliana, hebu tupate timu hii ifanye kazi hii. Yote ni wote, sio waziri, ni waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi, na sio mkuu wa mkoa tu, ni mkuu wa mkoa na rasi na timu yake yote ya mkoa na ma DC, kwamba hii serikali moja inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna hili swala ambalo ni muhimu sana, stakabadhi ghalani ni muhimu sana, lakini vile vile hizi ambazo tumezisikia kelele na changamoto nazo lazima tuzishughulikie. Na hatimaye wote mmemsikia Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyozungumza wakati anahitimisha bunge, alisema mwelekeo ni stakabadhi ghalani, lakini Wizara ya Kilimo naiagiza isimamie swala hilo litekelezwe bila kuwa na bugudha. Kwa hiyo na sisi tunafanya kazi na wenzetu wa TAMISEMI na wakuu wa mikoa. Kwa ndio maana tumekuwa na kikao kizuri sana cha namna ya kwenda mbele. Kwa swala kubwa ni hilo. Hili ni joint effort kati ya sekta ya kilimo na mkoa wa Shinyanga na mikoa mingine yote.